Ndugu zanguni mahali popote mlipo, natumai mko salama kutoka wakati ambapo tulipoachana. Leo hii Mungu ametukutanisha tena kwa somo lingine. Na somo ya leo nimeipea kichwa ambayo inasema kabla ya alama ya mnyama, kabla ya sheria ya Jumapili, akili ziharibiwe. Somo ya leo nimeipea kichwa inasema kabla ya alama ya mnyama, kabla ya sheria ya Jumapili, akili ziharibiwe. Na kabla ya tujaanza, ningependa tuombe. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, mkuu wa majeshi yote mbinguni na duniani. Tunakushukuru kwa maana umeona ni vyema utukutanishe tena kwa somo ya leo ambayo inasema kabla ya sheria ya Jumapili, kabla ya alama ya mnyama, akili za watu dunia mzima ziharibiwe. Tunapoanza somo hili, naomba ya kwamba ukaweze kutuongoza kutoka mwanzo hadi mwisho. Kutoka mwanzo hadi mwisho. Sasa ndugu zangu, mahali popote mlipo, somo ya leo ambayo nitarudia tena kichwa ambayo nimeipea inasema kabla ya sheria ya Jumapili, kabla ya alama ya mnyama, akili za watu ziharibiwe kabisa kabisa. Kabla ya alama ya mnyama, kabla ya sheria ya Jumapili, akili ziharibiwe kabisa. Fungu ambalo litatuongoza siku ya leo inatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari ule wa 9. Mhubiri sura ya kwanza mstari ni ule wa 9. Maandiko matakatifu inasemaje? Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9 inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Nitarudia tena, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. 10 inasema, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Kwa hivyo mhubiri anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwa. Na somo ya leo nimeipea kichwa ambayo inasema kabla ya sheria ya Jumapili, kabla ya alama ya mnyama, akili za watu dunia mzima ziharibiwe kabisa. Na mhubiri akasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo kumaanisha somo ya leo ambayo nimeipea kichwa inasema kabla ya sheria ya Jumapili, kabla ya alama ya mnyama, akili za watu ziharibiwe, inamaanisha ya kwamba huko nyuma akili za watu ziliharibiwa, kisha mtihani ukakuja. Sasa tunaangalia yaliyokuwako ndio tujue yatakayokuja.
Tunaingia moja kwa moja katika kitabu ni kile cha Danieli sura ya kwanza. Tujue, je, akili za watu ziliharibiwa kisha wakaletewa mtihani? Danieli 1:1 Danieli inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru. Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowazi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli, wana wa uzao wa kifalme na wana wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaosimama katika nyumba ya mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Maandiko matakatifu yamesema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru. Na baada ya kuwateka mateka, kukakuwa kuna vijana ambao ni watatu, na akaangiza walishwe chakula ambacho ni cha wafalme, chakula ambacho ni cha mfalme, ili kwamba wanone, wakuwe na afya nzuri, ili kwamba wakaweze kumfanyia mfalme kazi, wakaweze kufanya kazi kwa mfalme Nebukadneza. Mfalme Yoakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hivyo tumeona ameteka nyara na akaangiza hao vijana ambao wameteka nyara kwamba walishwe chakula cha kifalme muda wa miaka 3, kisha baadaye wasimame mbele yake aone kwamba kana kwamba wamekuwa na miili mizuri, ili kwamba waendelee kumfanyia kazi mfalme. Maandiko matakatifu inaendelea kusema, mstari ni ule wa 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Maandiko matakatifu inasema, baada ya mfalme kuagiza kwamba hao vijana walishwe chakula cha mfalme, chakula cha kifalme, hao vijana wakiongozwa na Danieli walikataa hicho chakula. Maandiko matakatifu inaendelea kusema, mstari ni ule wa 8, mstari ni ule wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtatayarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Tunaona ya kwamba baada ya Danieli na hao vijana wenzake kukataa chakula cha mfalme, Sasa Danieli nao vijana wenzake wanaagiza mtama tu na maji, na kisha waangaliwe baada ya siku 10. Na mfalme alikuwa amewaagizia chakula cha kifalme, na alafu akasema baada ya miaka 3 waletwe mbele yake. Lakini vijana wamekataa, wamesema wanataka mtama na maji, na baada ya siku 10 waangaliwe. Maandiko matakatifu inasema, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Naona? Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Maandiko matakatifu imesema kwamba baada ya mfalme kuangizia chakula cha kifalme, wale vijana wanne walikataa chakula cha mfalme na wakaitisha mtama na maji, na wakasema, hatutaki tutazamwe baada ya miaka 3, tupewe tu siku 10 na miili yetu itakuwa mizuri kuliko miili ya wale ambao wanakula chakula cha mfalme. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wale ambao walikuwa wanakula chakula cha kifalme, miili yao haikukuwa nzuri kuliko ya wale vijana ambao waliitisha mtama na maji. Kwa hivyo tunaona kitabu cha Danieli sura ya kwanza, vijana walikataa chakula cha kifalme, wakaitisha chakula cha shambani tu. Naona wakaitisha chakula cha shamba, wakakataa chakula cha mfalme. Kwa nini walikataa chakula cha mfalme? Maanake Danieli alisema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kumbe chakula cha mfalme si kile chakula ambacho Mungu alipea wanadamu wakule. Ukiangalia meza ya mfalme imejaa pombe, imejaa vinywaji, vinywaji mingi, vinywaji aina nyingi, vinywaji mbaya kama soda, pombe, vyakula kama nyama, nyama ya sungura, nyama ya ng'ombe, kila aina ya nyama iko pale kwa mfalme. Vyakula ambavyo mwanadamu hakupewa na Mungu pale mwanzo. Kwa hivyo tukaona Danieli wakakataa hicho chakula cha mfalme, wakaitisha chakula cha shambani, na basi wakapewa ruhusa. Na baada ya ile siku 10 walionekana kuwa wana miili mizuri kuliko wale vijana ambao walikula chakula cha mfalme. Danieli chapter 1. Sasa baada ya hayo nini kilipata? Nini kilifuata baada ya hayo? Ndio maana tunaenda kitabu ni cha Danieli 3. Danieli 3. Daniel chapter number 3. Danieli chapter number 3. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na wakili na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na vilimbi na kinubi na zeze na sanduri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu hatatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na vilimbi na kinubi na zeze na sanduri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na vilimbi na kinubi na zeze na sanduri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta hao watu mbele ya mfalme. Unaona, Daniel chapter 1, vijana watatu wakakataa chakula cha mfalme. Daniel chapter 3, mfalme akaunda sanamu na akaagiza kwamba kila mtu lazima aanguke na kuiabudu sanamu. Daniel chapter 3 tunaona kwamba wakati sauti ya panda na zeze na kinubi, wakati walisikia ngoma, watu wote waliabudu ile sanamu. Watu wote ambao walikula chakula cha mfalme, wote waliabudu, walianguka na kuiabudu ile sanamu Nebukadneza aliyoisimamisha, isipokuwa wale vijana watatu ambao walikataa chakula cha mfalme na wakaitisha mtama na maji, yaani wakaitisha chakula cha shamba na maji peke yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale ambao walikula chakula cha mfalme, chakula ambayo Mungu hakuagiza wanadamu wakule, hakuwapea wanadamu wakule, wakati walipokula akili ziliharibika kiasi kwamba wakati walipoletewa sanamu ya mnyama, wakati Nebukadneza aliunda sanamu kubwa, wote walijua ni makosa, lakini waliinamia sanamu. Unaona, wote isipokuwa wale vijana watatu, Meshaki, Abednego na Daniel. Hao tu ndio walikataa kuabudu sanamu. Na tunaona pale mwanzo walikataa chakula cha mfalme, wakaitisha chakula cha shamba. Ndiyo maana walikataa kuabudu sanamu. Akili zao zilikuwa fresh kabisa, walikataa kuabudu sanamu. Wale wengine waliharibu akili zao na chakula. Wakati sanamu ilipoletwa ikasimamishwa na Nebukadneza, wote walianguka na kuiabudu, kwa maana akili zao zilikuwa zimeharibiwa na chakula. Chakula ambayo unakula inaenda kwa akili express. Kwa hivyo kama unakula chakula mbaya, inaenda kuharibu akili.
Walikula vyakula mbaya vikaharibu akili. Sanamu ya mnyama ilipoletwa, wote walianguka na wakaiabudu. Sasa tunaendelea kusoma mstari wa 14 sura ya 3 ya Danieli inasema, Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamwitumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na zaduri na zomari na namna zote za goma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Unaona? Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Unaona, Nebukadneza ameletewa habari kwamba Danieli, Meshaka na Abednego hawaabudu sanamu. Ameagiza waletwe, na walipoletwa akawaambia, ni kweli ninavyosikia Danieli, Meshaki na Abednego mmekataa kuabudu miungu yangu na sanamu niliyoisimamisha. Basi mkisikia sauti ya zeze na namna zote za goma, muanguke na kuiabudu sanamu. Danieli akamwambia hakuna haja. Wakajibu wakamwambia hakuna haja tufikie huko, sisi hatutaabudu sanamu yako mfalme, wala miungu yako. Unaona, hawa watu hawakukuwa na uoga. Kwa hivyo wakamwambia mfalme, hatutaabudu sanamu yako wala miungu yako. Ndipo mfalme akawa na ghadhabu nyingi sana, akaharibu uso wake, akaagiza watupwe kwa moto, na hiyo moto iongezewe mara saba. Sasa tunaona ya kwamba unapokula chakula mbaya inaharibu akili kiasi kwamba huwezi kupambanua mema na mazuri. Lakini unapokula kama vile Mungu ameagiza wanadamu wakule, hata utakuwa na ujasiri na hutaogopa chochote. Tunaona hao vijana hawakuogopa chochote, walimwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia atatutoa hapo kwa moto, na kama hatatutoa basi miungu yako hatutaabudu, ikae mbali na sisi. Naona sasa tutoke huko. Mhubiri akasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwa, na chini ya jua hakuna jambo jipya, hakuna jambo jipya. Kwa hivyo tunaambiwa, ukisikia hivyo unajua ya kwamba vile watu walivyoharibu akili zao na chakula, leo hii itajirudia tena. Ukiangalia leo hii watu wanakula chochote, bora ipite kwa koo. Ikishapita kwa koo ni hivyo, imekuwa chakula. Watu wanakunywa chochote, masoda, kila aina ya takataka ya vinywaji watu wanakunywa. Watu wanakula manyama, kila aina ya nyama wanakula.
Iwe ni mbuzi, iwe ni ngamia, iwe ni sungura, iwe ni punda, wote yote wanakula. Na tukaona hivyo vyakula Danieli alikataa, na walipokataa tu hivi, baada ya muda si kidogo, mtihani ikakuja. Sasa wale wote ambao wanakula vibaya, wale wote ambao wanakunywa vibaya, akili inaendelea kuharibika, na pale mbele kuna mtihani. Ndio maana somo ya leo inasema kabla ya sheria ya Jumapili, ukipenda alama ya mnyama, akili ziharibiwe. Kina nani wanaharibu akili? Wanadamu wenyewe. Wanaharibu akili kwa njia gani? Kwa kula na kunywa. Vyakula ambavyo wanakula, vinywaji ambavyo wanakunywa vinaharibu akili. Na sanamu ya mnyama itakapokuja, wote watainamia tu. Hakuna mwenye anakula vibaya, anakunywa vibaya, atakataa kuinamia sanamu, atainamia tu. Wale wote ambao wanakula vibaya, wanakunywa vibaya, wanaenda kuinamia sanamu. Wale wote ambao wanakula nyama, wanakunywa maziwa, wanakula mayai, animal product, wanaenda kuinamia sanamu. Wale wote wanakunywa takataka aina ya vinywaji, masoda, wanakunywa majani, hao wote wanaenda kuinamia sanamu. Wale wote ambao wanakataa chakula ambayo Mungu aliwapatia wanaenda kuinamia sanamu. Wote wanaharibu akili, na wakati sanamu ya mnyama itakuja, hawataweza kuchagua lililo jema, watachagua tu lililo mbaya. Hiyo ndiyo watachagua, kwa sababu mhubiri alisema, akaandika, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuja. Kwa hivyo ni kila mtu ajiandae, vile unakula, vile unakunywa, hivyo ndivyo itadetermine uchaguzi ambao utafanya pale mbele, kwa sababu Ufunuo 16, wacha tusome Ufunuo 13, samahani, 13 mstari ni ule wa 16, nasema, naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Naona hiyo 15. Akapewa kutia katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudi sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hivyo ukiangalia wakati wa Danieli, wale ambao walikataa, mfalme aliagiza watupwe kwa moto, na ni vijana watatu tu ndio walikataa. Na mhubiri akasema yaliyokuwako ndiyo yanayokuja, kwamba wale ambao wanakula vile Mungu anataka, chakula ambayo Mungu aliwapea, hao ni wachache, si wengi.
Na hao tu ndio wanaenda kukataa sanamu ya mnyama, alama ya mnyama na chapa ya mnyama. Hao ndio wanakataa, wataenda kukataa. Wale wengine wote ambao wanakula vibaya wanaenda kukubali ajenda za mnyama zote bila kuacha moja. Hivyo ndugu zangu, mahali popote mlipo, vile unakula, vile unakunywa, uchaguzi ni wako. Na kama kuna kizazi ambayo Mungu hatahurumia, ni kizazi ambacho kinafunga historia ya dunia. Kwa sababu gani? Wakati wa Danieli hawakujua kuna sanamu iko mbele, lakini chakula ililetwa wakakataa, chakula mbaya wakakataa. Lakini kizazi ya leo inajua kuna sanamu iko mbele, lakini wanakula vyakula mbaya, wanakunywa vinywaji mbaya, alafu niambie Mungu atawahurumia? Kama kuna kizazi ambayo Mungu hatahurumia, atadili nayo sawasawa, ni kizazi ambayo inafunga historia ya dunia, kwa sababu nuru ambayo wako nayo, wako na nuru yote, wanajua kila kitu, wanajua mahali ambapo wametoka, wanajua yaliyokuwako vile kulikuwa, wanajua yale ambayo yanakuja, lakini wanaishi vile wanataka, wanaishi kana kwamba yaliyokuwako ni kama ilikuwa ni hadithi tu. Basi ndugu zangu, ninakuombea mahali popote ulipo, huenda ulikuwa unakula vibaya, huenda ulikuwa unakunywa vibaya, ninakuombea ukaweze kufanya uamuzi ulio mwema. Kula kulingana na Biblia, kunywa kulingana na Biblia, na sanamu ambayo iko mbele yako utaweza kuishinda. Na Mungu awapate kuwabariki mpaka tutakapokutana kwa somo lingine. Mungu aweze kuwabariki. Tunaomba. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utulindaye usiku na mchana. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba ya kwamba ukaweze kutusamehe. Umetufundisha kwamba yaliyokuwako yamo njiani yanakuja, na tukaona yaliyokuwako ni kwamba chakula ililetwa ikaharibu akili za watu, kisha baada ya akili za watu kuharibiwa, sanamu ikasimamishwa na watu wote wakalazimishwa kuiabudu. Na wale vijana ambao ni watatu walikataa kukula vyakula mbaya, wakakataa kukunywa vinywaji mbaya, hao ndio walipita hiyo mtihani. Na mhubiri akasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuja. Tukaona ya kwamba vile tunakula leo, vile tunakunywa leo, kama tunakula vibaya, kama tunakunywa vibaya, sanamu ambayo iko mbele yetu tutainamia tu. Lakini kama tunakunywa kulingana na maandiko, kama tunakula kulingana na maandiko, sanamu ambayo iko mbele yetu tutaikataa kama vijana wale watatu walivyokataa. Basi tunaomba ya kwamba ukaweze kututia nguvu, tukaweze kuishi kulingana na maandiko. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki wapendwa.